Nimeamua wakurugenzi wa halmashauri hizi na wasimamisha kazi wote, na sio kaskazini peke yake, kaskazini na kusini na mjini wote, tupate watu watakaoweza kufanya kazi. Nimeambiwa hapa mjini wengine wanakaimu au siwazungumzie, na wazungumzia waliokuwepo katika madaraka wote.
Dr. Hussein Ali Mwinyi amewasimamisha kazi watendaji hao katika mkutano wa majumuisho uliofanyika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni jijini Zanzibar, baada ya kukamilisha ziara yake katika mikoa mitatu ya Unguja, ambapo alitembelea na kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo pamoja na kusikiliza kero zinazowakabili wananchi. Akizungumzia juu ya ziara aliyoifanya katika mikoa mitatu ya Unguja, Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka watendaji kubadilika kwa kigezo cha kuwepo changamoto mbalimbali, hususan katika sekta za kijamii na utoaji huduma.
Yaliyojiri katika ziara hii ni mambo ambayo yanapaswa kutuamsha sote, na lazima utendaji wetu ubadilike, kwa sababu kwa kweli changamoto ni nyingi sana. Nyingine zimesababishwa na ukosefu wa fedha, lakini nyingi zimesababishwa na utendaji mbovu.
Amesema kumekuwa na mikataba mingi ya kifisadi inayofanyika katika baadhi ya halmashauri za wilaya.
Minara ninaijua idadi yake iko 100, tunailipisha 100,000 moja, milioni 10. Sizitaki, ngoja kampuni nyingine ije hapa, wao wachukue 4, sisi tuchukue 6. Huu mikataba ya kifisadi hii iko mingi hapa mjini.
Aidha, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi akaielezea hali mbaya inayoikabili sekta ya afya nchini.
Eneo la afya nako hali si nzuri, zahanati chache, miundombinu mibovu, maabara hakuna, wafanyakazi wachache, alimradi huduma za afya nazo bado ni duni sana.
Kufuatia hali hiyo, Rais Dr. Mwinyi amewasimamisha kazi wakurugenzi wa idara ya tiba, idara ya kinga pamoja na idara ya rasilimali watu kwa kushindwa kutekeleza wajibu wao ipasavyo.
Nimeambiwa mkurugenzi wa huduma za hospitali, mkurugenzi wa sera na mipango wanastaafu, mkurugenzi wa kinga na mkurugenzi wa rasilimali watu wao bado wapo. Uamuzi wangu ni kwamba hawa wote wasimamishwe kazi.
Akaiagiza taasisi ya kupambana na rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar ZAECA pamoja na jeshi la polisi kuchunguza suala la wizi wa fedha za shirika la umeme ZECO.
Walohusika katika wizi wa fedha za ZECO katika vituo wasimamishwe kazi na washtakiwe. Kazi hii nawapa ZAECA, nawapa polisi. Fedha za umma haziwezi zikapotea tukanyamaza.
Sambamba na hilo, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi akaagiza kusimamishwa kazi wafanyakazi waliohusika na ung'oaji wa nguzo za umeme katika eneo la Mwache Alale.
Na wale wote walokwenda kuondoa nguzo ambazo zilikuwa zimeshawekwa, unaitwa Mwache Alale, namtaka mkurugenzi mkuu wa ZECO awasimamishe kazi na tupate maelezo kwa nini nguzo ambazo zimeshawekwa zimeenda kutolewa.
Naye mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa akatoa neno la shukrani katika mkutano huo. Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.